Si ndio? Sasa mimi na ketini, ketini. Nyinyi mnanichocha sana bana. Nyinyi mmenichocha sana. Sikizeni. Sawa sawa. Mimi nawatambua. Mimi najua mnafanya kazi ya muhimu. Hiyo stipend yenu nitaketi chini nione vile ninaweza kuipanga iongeze. Sawa? Hapo mumenipatia homework, mimi nitaenda niipangie, alafu nitawatangazia vile tutafanya. Na nitaketi chini na hawa county governments tukubaliane hiyo kazi itasonga mbele namna gani. Lakini mimi nawatambua jameni, mimi nawaheshimu, samemi ninawapigia salute. You are the best. Mimi nimewasikiza kwa makini ndugu zangu wana CHP. Sawa sawa. Nyinyi ni watu wa kujitolea. Mimi napata maswali mengi. Mimi nimesikiza wale wanaendesha hospitali zetu hapa, si ndio? Na wanasema mambo tofauti na ile wanasiasa wanasema. Mimi nataka niwaulize nyinyi ma CHP, nyinyi mnaelewa mambo ya afya ama hamuelewi? Si nyinyi mnaelewa? Si nyinyi ndio mnashughulika na mambo ya afya kila siku? Si nyinyi ndio mmetembea kwa manyumba na vijiji kila siku? Kama ni watu wa kuulizwa mambo ya afya, ni wale wako katika podium ya siasa ama ni nyinyi? Kwa hivyo nyinyi ndio mnajua. Mnanielewa? Mimi nataka niwaulize, kuna wale wanatuambia ya kwamba ati hii mpango yote haifai. Ati wanatuambia turudi huko kwa NHIF. Mimi nawauliza nyinyi ma CHP, munasema SHA iendelee ama turudi kwa ile NHIF? Mimi nawauliza kabisa, si nyinyi mulikuwa wakati ya NHIF? Kuna tofauti kati ya NHIF na SHA? Tofauti ndogo ama kubwa? Tofauti ndogo ama kubwa? Mimi nataka niseme nikiwa hapa, nikiongea na watu ambao these are health practitioners. Hawa ni watu wanaamka asubuhi, wanajua mambo ya afya. Mimi naona wanasiasa katika podium ya siasa wanasema SHA haifanyi. Mimi nataka niwaulize nyinyi CHPs, nyinyi ndio mnashughulika na wagonjwa wetu. SHA inafanya haifanyi? SHA inafanya haifanyi? Hebu nione wala wanasema SHA inafanya. Mimi nataka niseme, nimesikia Steve kutoka Pangani. Si Steve yuko hapa? Wapi ule Steve kutoka Pangani? Steve kuja hapa. Huyu Steve kutoka Pangani hapa. Yeye ndiye anasimamia hospitali ya Pangani. Huyu Steve ametuambia wale watu wanaenda kwa hospitali yake pale Pangani wameongezeka. Pale Pangani ametuambia NHIF ilikuwa inawalipa shilingi 10,000 kwa mwezi. Leo SHA inamlipia shilingi milioni 1 kwa mwezi. Ni kweli ama si kweli? Si Steve ndio huyu yuko hapa? Steve, kuja simama hapa. Hebu tueleze. Kuna mtu naona wanasiasa wanaongea katika podium ya siasa. Wanasema turudi kwa ile ya 10,000. Tuache hii ya 1 million. Mimi nataka nikuulize wewe muungwana wa CHP wa Nairobi. Mtu ambaye anasema ile ilikuwa inalipa 10,000 ndio bora kuliko hii inalipa shilingi milioni 1. Nataka nikuulize, huyo mtu wako na akili? Ako na akili? Steve, Can you tell us?
Asante sana, Your Excellency. Huwa napenda kusema sisi kama watu wa health, we talk from a point of verification na evidence based. When we started this project, we used to get less than 10,000. Hiyo ni fact. Sahi, as I talk to you, tunapata between 1.2 million and 1.5 million. These are facts, and you can verify. We used to see between 10 patients and 20 patients. Saa hizi tunaona between 100 patients to 150. Si SHA inafanya? Yes, these are facts and we can verify.
Asante sana. Thank you very much, Steve. Sasa wale wanaongea katika viwanja ya siasa wakuje wasikize vile Steve anasema. Mimi nimesikia hapa. Hapa hiyo ni hospitali iko Pangani. Pale hospitali yetu ya Riruta. Huyu mama Alice ambaye ametuzungumzia hapa. Hiyo hospitali ya Riruta ilikuwa imechapa mbaya sana. Leo hiyo hospitali inakaa kama hospitali ya private. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Walikuwa wanapata shilingi 200,000 kila mwezi. Leo wanapata zaidi ya milioni 6 kila mwezi. Vile vile hospitali Alex ametueleza hapa, hospitali ya Westlands. Na ile tunasema hapa ndio inafanyika kila sehemu ya Kenya. Ukienda kila hospitali katika taifa letu la Kenya, mambo yameanza kubadilika kwa sababu serikali na mpango ambayo tuko nayo ya SHA imebadilisha ile pesa inafika katika facilities zetu katika kila sehemu ya Kenya. Na ndio mimi nataka niwaulize nyinyi CHPs, na nataka nisimame hapa mbele ya taifa letu la Kenya. Watu wanatuambia turudi kwa ile ilikuwa na watu milioni 8. Leo tuko na watu milioni 32 ambao wamejisajili ndani ya SHA. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu mlio hapa na niwaulize ndugu zangu wa Kenya. NHIF ilikuwa inalipa bilioni 5.6 kwa miezi mitatu. Leo SHA inalipa shilingi bilioni 12 kila mwezi. I mean, honestly, good people, we must be honest with ourselves. We must speak the truth. We must leave politics aside. Our nation is changing. Health is changing. Wiki hii kufikia Jumatatu tutakuwa tumelipa bilioni 12 ya mwezi huu. In 1 month, we are paying an average of 12 billion shillings. NHIF used to pay 5 billion every 3 months. There is a world of a difference between what we are delivering under universal health coverage and what was happening before under NHIF. And that is the plain truth. Tunaelewana hatuelewani jameni? Mimi nawauliza wana CHP, tuendelee ama tuendelee? Mimi nilisimama mbele ya Wakenya na nikawaambia Wakenya ya kwamba mkinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu, mimi nitabadilisha mambo ya afya. Leo imebadilika, haijabadilika? Imebadilika, haijabadilika? That is what it means when we say every leader must be judged By their track record. Kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya. Ama ni aje? Tusiletewe ukabila, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya fitina, hakuna haja ya propaganda. Kila mtu, kwa sababu kazi inaonekana. Ama namna gani jameni? Hawa ma CHP wako hapa leo hawakukuwa na training, tumewatrain. Hawakutambulika, tumewatambua. Hawakukuwa na stipend, leo wako na stipend. Hawakukuwa na kits, leo wako na kits. Sasa watakuwa na SHA. Sasa wataendelea kupata kits mpya, watapata simu mpya, na tutapanga mambo yao ya stipend tukienda mbele. That is how to transform a nation. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wana CHP. Unajua wale wanajaribu kushindana na mimi wanasema watakuja kufutilia mbali mambo ya SHA warudishe ile ya NHIF. Mimi nawauliza jameni, those people who are telling us we go back to a system that was not working are a very risky lot for our nation. In fact, they pose an existential threat to our nation. Those people. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa hivyo mnasema tuendelee na SHA? Mnasema tuendelee na CHPs wawe hapo katikati ndio tutembee pamoja. So wale ambao wanaongea katika mabaraza, mimi nataka niwaeleze, sikizeni yale CHPs wanatuambia. Hawa ndio practitioners, hawa ndio wanajua if it is working or not working. Tumekubaliana? Nimesikiza kwa makini vile mumeongea and I am touched by what you are doing in our health space. Nyinyi ni watu wa kujitolea, mnapata pesa kidogo, si ndio? Na mnafanya kazi mingi, mnanielewa? So mimi nataka niseme hivi, tukisonga mbele mawe lazima niweke, msijali mimi. Yaani hata nyinyi mnafikiri mnaweza kunitembelea mtoke bila mawe hapa kweli? Hiyo itawezekana? Lazima niwapange bwana. So relax. Tumeelewana? Mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Mbali na nyinyi kuwa CHPs, nyinyi pia ni Wakenya. Ni kweli ama si kweli? Na kila mmoja wetu sisi tunataka taifa letu liwe ni taifa ambayo tutajivunia sisi wote. Mnataka tufaulu kama nchi. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu nimesimama kidete, mbali na mambo mengi, mbali na changamoto nyingi, kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Pale nyuma nilisema tutabadilisha kilimo. Leo tumebadilisha kilimo. Nilisema tutabadilisha mambo ya masomo ya watoto wetu. Leo masomo ya watoto wetu imebadilika. Nilisema tutabadilisha afya. Leo afya Kenya hii imebadilika. Nilisema tutabadilisha maneno ya vile wananchi wanapata ajira na maneno ya affordable housing na maneno ya masoko na hostels. Leo mambo imebadilika Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na hiyo mtaratara ama mnasema tufanye namna gani? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niseme hivi. I want to challenge my competitors. Yes, I want to challenge them. We have changed our health system. Today, SHA is performing 10 times more than NHIF was performing. What difference can you offer? Apart from kutuambia ya kwamba mnataka kuja kufutilia hii mbali, Mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Wako na ajenda kweli? Nimesikia juzi hawa ambao wanajaribu kushindana na mimi wanasema ati watakuja ati kuondoa na kufutilia mbali mambo ya housing. Jameni, mimi nataka niwaulize, yani nyinyi ni watu mnaishi Nairobi, yani wanatuambia ile Kibera tunajaribu kubadilisha ikuwe estate, ati wanataka turudishe iendelee kuwa slum. Yani I don't understand. Na mtu mzima anaenda kwa TV anasema atasimamisha affordable housing, asimamishe masoko, asimamishe hostels ya watoto wetu, ati watu waendelee kukaa kwa vitongoji duni, watu waendelee kwa squalor, waishi kwa slum, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo, ati watu waendelee pale. Hawa ni watu kweli wako na akili? Mtu anasema watu waendelee kukaa kwa slum, ako na akili? Mtu anasema ya kwamba wamama wetu na wazee wanaofanya biashara waendelee kukaa mahali kuna matope, ati tusijenge masoko katika taifa letu. Huyo mtu ako na akili? Mtu ambaye anasema watoto wetu ambao wako university na mativet waendelee kukaa kwa slums, ati tusijenge hostels, huyo mtu ako na akili? Tafadhali jameni wa Kenya, tusiweke nchi yetu mahali penye hatari. Hawa watu watasambaratisha nchi yetu. Hawa watu, kwa sababu kama mpango yao ni kusema watu waishi kwa slums, kama mpango yao ni watu waendelee kupambana na gharama ya hospitali ati SHA isiwalipie, hawa watu ni watu ambao wanatuchezesha karata ya pata potea. Hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hawana hata akili. Hawa ni watu wako chini sana. Bwana, sijui kama tunaelewana. Kumbe mnawajua wale majamaa, wale wa matusi mingi, wale wa ukabila mingi, wale wa porojo mingi na propaganda, mnawajua. Ati mpango, ati mpango, ati mpango na ajenda na sera na akili salala. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie, mimi nitazidi kuunganisha taifa letu la Kenya. Hii Kenya haiwezi kurudi tena mahali pa ukabila. Sisi tunaungana kama wananchi wa taifa moja, taifa letu la Kenya, na tunapiga hatua ya kwenda mbele tukiwa pamoja. Hatuwezi kurudi tena pale penye ubaguzi. Tunasonga mbele na usawa, kila Mkenya, na hakuna Mkenya atawachwa nyuma. That is my commitment to this nation, that we shall continue to be a united, indivisible, one nation, and we are going to make sure no Kenyan is left behind. Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo, niseme asanteni sana ndugu zangu. Nataka tu nitangaze mambo mawili mengine. Kupitia kwa mpango wetu huu wa Universal Health Coverage, tuko na wauguzi wale ambao walikuwa wanaitwa UHC staff ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa kandarasi. Mimi nilitangaza ya kwamba hawa wafanyikazi wetu waliojitolea, wazalendo wa taifa letu la Kenya, lazima tuwafanyishe kazi katika PNP ama permanent and pensionable, Na hiyo kazi tumefanya, na sasa mimi nauliza counties tushirikiane ili ile kazi tumewafanya tangu juzi, sasa hawa watu ni wafanyikazi wa kudumu wa sekta yetu.